Do you know there are some times when you pray, ukipigana na wachawi, hakuna mchawi anaweza kumpiga at that time. Do you know? Utatuma urushe lakini hautapata. Ndio maana la Sunday na Sunday nitakufunza time na siku za kupigana ndio ushinde 3/4 of your enemies in Jesus name. Amen. There are times ukirusha mishale hakuna kitu inapikwa. For example, Fridays. Fridays kuanzia saa 2 hata urushe mishale namna gani, hauwezi ukampiga mchawi. Wachawi wanajua every Friday kanisa linaendanga kesha. Kwa hivyo shetani anapigia wachawi wote simu, anawaambia msiende, maanake mkienda mtapigwa mishale, mtaumizwa. Msiende popote. Msiroge Friday. Because Fridays inakuanga fire all over. Keshas, keshas, prophets all over. Wachawi wanajua mkitoka nje mtakutana na mishale ya kina Mai akisema niko hapa kesha na sometimes tunaharibungu mishale mbure. So Friday shetani hata ruhusu wachawi watoke, watakwisha. So wana hibernate. Lakini Saturday, sasa ile wamechoka wanasema niliomba sana, anatokea. Because we are not praying. Sunday hakuna mchawi anaweza kumbali. Hata tukitoa pepo hapo nasikia zikiulizana, kwa nini ulikuja? Kwa nini uliruhusiwa kukuja? Na hii ni saa ya fire. Sasa hawatakuja Sunday. Lakini Monday, hey. Because they know we are not gathering together. Sema amen. So you use just your simple mind and understand there are times when you pray, you fight and you unawafyeka. Saa ile hawana habari. Sema amen. Kuna ile time wanajua you are not fasting. You are not even reading the Bible. You are not even going to church. Ndio maana mtu anatokanga nyumbani akiwa mgonjwa, akiingia kwa mlango ya kanisa anapona. Akiwa ndani anasema nilitoka kwa nyuma nikiwa mgonjwa, nilipoingia kanisani nikapona. I've heard that testimony for long. Sema amen. Why? Kwa sababu mashetani anajuanga time anafaa kuje na time yenye hafai kukuja. Sema hallelujah. So altars that can trap a Christian. So kuna madhabahu ambayo kazi yao yale madhabahu ni kuwakamata wa Kristo. Na hiyo ndio nataka ujifunze leo na uyaelewe. Uelewe kwamba kuna madhabahu inatengenezwa si kwa kila mtu, lakini inatengenezwa wa Kristo. Naomba leo nikuwa little bit nikuwe pole pole kidogo ndio angalau ushike, because tuko mzimu ambao watu wengi sana wanakamatiangwa nyota zao. Mzimu ambao tuko ni mzimu ambao, ama the time that we are right now ni time ambayo so many people wanaenda nyumbani, wanarudi kazini, wanakuta imepewa ofisi yao imepewa mtu mwingine. Mama, unapewa ruhusa vizuri na mume wako, ukirudi unakuta alihama hiyo nyumba na nyumba haina kitu. Na ulienda nyumbani kama umepewa ruhusa, anakuambia enda utanikuta, ukirudi unakuta hayupo. Watu wengine unapewa ruhusa na mkubwa wako, anakuambia na nyumbani, unaenda, ukikuja unaambiwa kazi kwisha, ngojea mpaka siku nitakuita. There are altars which are specifically, they are only formed for Christians only. Sema amen. Kwa nini shetani anapiga Wakristo hivyo? Number one, anataka ukiomba uone kwamba Mungu asikiangi maombi yako. Why is it that Mungu anasikia maombi ya prophet ama anasikia maombi ya fulani na yako haijajibiwa? So anataka uwe na kitu kinaitwa doubt against your God. Inua mikono mwambie shetani, nitakushinda katika jina la Yesu. Sema amen. Number two, shetani anataka uone kwamba ni kama uko na dhambi, ni kama hujaokoka vizuri. But the dhambi na kujibiwa na Mungu, they are two things very different. Sema amen. Dhambi haiwezi, most of the times watu wengi hawajakosa kujibiwa because wamefanya dhambi. Wamekosa kujibiwa because they doubt in God. Sema amen. Kuanzia leo Bwana atakusaidia in Jesus name. Ayubu mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, palikuwa na mtu katika nchi ya Nairobi, palikuwa na mtu Kakamega, kulikuwa na mtu Thika, kulikuwa na mtu Machakos, kulikuwa na mtu Mombasa, kulikuwa na mtu Makueni, kulikuwa na mtu ametoka Murang'a, kuna mtu ametoka Vihiga, mwingine akatoka Busia, mwingine palikuwa na mtu. Lakini mtu yule Bible inasema katika nchi ya Usi jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Amen. Mtu huyu alikuwa mkamilifu. Maana yake alikuwa Mkristo. Amen. Alikuwa mtu mcha Mungu. Bible inasema alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na maovu. Vitu ambavyo zimemtanja Ayubu.
Please listen to them, ambazo vitu ambazo zinaeleza mtu huyu alikuwa ni mtu aina gani. Maandiko yanasema jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Sikiza vile anaelezwa. Mtu alikuwa mkamilifu, righteous. Righteous. The meaning of the word righteous inamaanishanga you are right with something. You are right with God. Sema amen. So you are righteous. Maana yake msimamo wako na Mungu uko sawa. That's what you call righteousness. Amen. Kuna watu wanafikiri kuwa righteous ni kukaa kama malaika. No, we are human beings. Hata tukiokoka we are still human beings. Angalia mwenzako mwambie we are human even after we are born again. We don't change to be angels. Sema amen. Kuna mtu unang'ang'ana sana ufanane malaika. Listen, malaika wananga mwili na malaika hawana damu kama wewe. So stay a human being, lakini ukuwe righteous. Maana ya kuwa righteous ni kwamba you stand on the right standing with God. Amen. Kuwa na Mungu peke yake ndio na muabudu. Huna miungu mingine kando. Hauko kanisani leo mchana na usiku unaenda kwa mganga. Hauko kanisani leo na siku nyingine unaenda kwa mganga. Unawachukia waganga, unachukia kuabudu mizimu. Hatuna wewe leo hapa na kesho unaenda kulilia kwa kaburi la babu. Are you understanding, child of God? Hatuko na wewe hapa leo na kesho tunakusikia umeenda kuwekwa kwa sanduku ya maiti eti unangojea hapo uongeleshwe. You only have one God, Jehovah Adonai, and the one that you only worship him. Usiku mchana, linje liwalo, unang'ang'ana na Bwana. Sema amen. Hao ndio mtu anaitangwa righteous. You stand on the right standing with your God. So the Bible says Job was righteous. Kisungu inasema he was a perfect man and upright man and the one that feareth God and eschewed evil. Eschewed is like to loathe. When you loathe something, unakiona unasikia kutapika. So maandiko yanasema Ayubu alipokuwa anaona uovu alifeel kama kutapika. May the Lord give you that grace in the name of Jesus. May the Lord give you that grace in the mighty name of Jesus. So Job was righteous. Nataka tuangalie ni madhabahu gani hii iliyomshika mtu righteous namna hii. A Christian is a righteous person. Someone ambaye ana eschewed ama ana loathe evil, anaichukia uovu na moyo wake wote. That is what we call a Christian. Now Ayubu was right standing with God. He was perfect man. He was upright man. Eschewing what? He eschewed what? Evil. Sema amen. Hakupenda uovu. But ni madhabahu gani alimshika mtu wa namna hii surely? Mtu aliyependa Mungu kiasi hiki. What kind of altars are these? Today nataka tusiangalie na kisha baadaye tusitawanyishe tawanyishe. Sema amen. Tusifanye nini? Tutawanyishe tawanyishe. Because there are evil altars specifically made against your marriage, made against your business, yet you are born again. Yet you are perfect. Yet you eschew evil. Yet unaabudu Bwana, but still wanakukapture. Inua mikono juu, sema madhabahu ya namna hii. Sema madhabahu ya namna hii iliyotengenezwa wa Kristo, ijapokuwa ni wakamilifu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninayatawanyisha tawanyisha katika jina la Yesu aliye hai. Now, madhabahu inatengenezwa na kusudi fulani. Listen, madhabahu haishiki mtu kwa sababu ametenda dhambi. Na mashetani, listen, kuna mashetani ambayo unjituma kuja kuharibu maisha yako. Listen to me carefully, child of God, ambayo naomba. Because I know not all of us we pray. But listen, kwa yule ambaye huwa naomba, ukiombea biashara yako, ukiombea familia yako, ukiombea ndoa yako, ukiombea watu wenu, ukisema laiti familia yetu ingesimama, ingependana, wangebarikiwa wote. Listen to me, sio mapepo yote unayambia toka katika jina la Yesu inaenda. Are you understanding now? Maana hapa ndipo kuna shida na Wakristo. Unakuta unaomba, unasema pepo ya ulevi toka kwa familia, pepo ya magonjwa toka kwa familia, Pepo ya rejection toka, na unashangaa kesho inakaa vile vile njaenda. Sio kila demon you can cast it out. There are demons which you cannot cast them. Understand the classes of demons. Please, nisikize kwa makini. There are classes of demons as much as there are classes of human being. Hallelujah. Listen to me. Kuna kitu kinaitwa katika ufalme wa giza, kuna vitu zinaitwa evil spirits. Just like there is Holy Spirit, there are evil spirits. Are you understanding? Kila kitu kinakuanga na opposite yake. There is a Holy Spirit, but there are evil spirits. Sasa evil spirits ndizo naweza kuambia come out in the name of Jesus and they go. Because what? They are inside. Either siko ndani ya mwili wako ama siko ndani ya nafsi yako. Zikiwa ndani ya mwili zinasababisha mgonjwa fulani. Zikiwa kwenye nafsi zinachafua akili yako na emotion zako na nguvu ya kufanya uamuzi, inaitwa decision, na nguvu ya kufanya mambo, purposing something. Mtu mwenye hajajenga nyumba na ana uwezo wa kujenga na ashughuliki kujenga, kuna pepo imeshika nafsi sehemu ya maamuzi. Nani ananielewa? Sehemu ya maamuzi. Amen. Ukiona mtu ana pesa akabarikiwa na 100,000, 100,000 ama 50,000 ama 30,000, na sote akapepeta bila kuonyesha hata stu hata kiatu, akamaliza, amekamatwa sehemu inaita purpose side ya nia ama ya nafsi ya mtu. Na mapepo yaliyo ndani iko kwa nafsi, haiko kwa mwili, iko kwa nafsi. Sasa mashaitani inaitwa evil spirits, maroho chafu zinafahamianga mtu na kumpiga mtu yakiwa ndani ya mtu. Ndio maana Yesu akasema kinachomchafua mwanadamu sio chenye anakula, maana kikikula kinaingia kwa tumbo. Sema amen. Hapo kuna shida na Wakristo wameokoka, wamezaliwa mara ya pili na bado wako na shida ya kula nguruwe. Wana shida bado wadada wakiwa hali ya mwanamke, wakiwa hali ya mama. Unakuta kanisa limepungua 3/4 because makanisa of course wa mama ndio wengi. Sasa ikifikia hali ya ethi, hali ya mwanamke ya kawaida, unasema siendi kanisa nitachafua. Bado wako na ile ile. Sema amen. Listen to me. Yesu alijaribu kuwasaidia lakini bado hawasaidiki. Aliwaambia kinachoingia hakichafui. Lakini kama kuna kitu unakula kinachafua nafsi yako. Ulikuwa sawa asubuhi na ukaenda ukakula kitu fulani, ukirudi kwa nyumba unaanza kukonjoa mbele ya watoto wako. Elewa hicho kitu usikule tena. Hicho kinaingia kwa mawazo, hakiingii kwa tumbo. Am I talking with somebody here? Are you understanding what I'm saying? Kama kuna kitu unakula, unachukua panga, unaambia watu nitawakata wote, alafu kikiisha unaambiwa vile ulikuwa unasema sio mimi, kweli hakuwa wewe. Kilikuwa kimeingia kwa mawazo. Sasa hicho achana nacho. Am I talking to somebody here? Amen. Paulo alisema anaweza kula vitu vyote, lakini sio kila kitu kiko sawa. Hakusema hawezi kula, anaweza, lakini sio kila kitu kiko sawa. Not everything is expedient. Amen. Not everything is what? Expedient for me. Now I can dress anyhow, but not all the dresses are okay for me. Sema amen. Now I can nikaongea anything, but not every type of talk is good for a Christian. Sema amen, mwana wa God. Are you in the church? So nisikize kwa makini. Pepo huingia kwa mwili ama inaingia kwa nafsi, ama inaweza kukuongelesha hata likiwa nje. Ukasikia sauti anakuambia chukua kamba ujinyonge, chukua sumu hunywe. Hiyo ni pepo na ni sauti unaisikia nje. Kwa hivyo hiyo naweza kuliambia toka uende katika jina la Yesu na litaenda. Bible inasema you shall cast out demons. Amen. Haikusema you shall cast out angels. Sasa kuna kitu kinaitwa evil spirits. Amen. Kuna kitu kinaitwa evil demons. Sema amen. Evil devils. That's what I mean. Evil devils. Na wakati wote wanasikia evil devil inamaanishanga manjini. Kisungu inasema evil devil. Kuna kitu kinaitwa evil god. Evil god. Miungu michafu. Ambao ndio inaitwa kamuti na kabila ingine. Sema amen. Hallelujah.
Kuna kitu kinaitwa evil angels. There are holy angels. Evil angels purpose yao inaharibungu. Huwezi ukamwambia angel, I cast you out. He is not inside. Sema amen. You cannot tell an angel, I cast you out. Unamcast out akiwa wapi na yuko inside? Amen somebody? Now what you do, unafanyaje? Kuna kitu kinaitangwa principle. Hebu sema principle of displacement. Ukikuta mbuzi wako kwa shamba yako unawafanyanga nini? Eh? What do you do? Ukikuta mbuzi kwa shamba, what do you do? Unawadisperse. Unakata, unatandika, huyo anakimbia vile, lakini unahakikisha wametoka kwa shamba yako. Sasa kuna mahangryment ambayo ilifanywa katika familia zenu. Babu akaenda Mwembe Tayari kwa kilenge cha mchawi. Akaenda akamwambia, mimi kwangu niko na mali na niko na ng'ombe na niko na kuku na niko na mbuzi na nataka mtu akiiba nimpatange hapo amesimama. Amen. Mganga akamwambia ndo lete mbuzi, akitafuta damu na akitafuta maangano fulani. Na mganga akamwambia niletee pesa kiasi gani, anatafuta sadaka ya madhabahu. Na mganga akamwambia njoo wewe usikuje na mtu mwingine, akitafuta mshirika wa madhabahu. Na mganga akaita miungu yake, na mganga akaita mashaitani. Akaambiwa huyu ameleta mbuzi, huyu ameliletea sadaka, na huyu amekuja kama mshirika wetu. Kwa hivyo ninawatuma muende kwa mboma yake, mtu akiiba kuku apatikane akizunguka asubuhi. Yale mapepo hayakunjituma wala hayakunjileta. Naongea pole pole leo. Sema amen. Hayakunjituma wala hayakujileta. Mtu alienda mwenyewe kwa kilenge cha wachawi. Akaenda kwa madhabahu, madhabahu ya wachawi inaitwa kilenge kwa lugha nyingine. Akaenda kwa madhabahu ya wachawi. Alipofika pale akasema, nataka nishinde hiki kiti. Nataka nishinde hiki kiti cha uchairman. Na niko na competitors watatu. Nataka niwashinde nikienda. Akaambiwa nitakupatia a guidance angel ambaye atawasubaisha wale wengine, wewe ndio utaonekana unaongea vizuri. Akampatiwa, akaenda mwenyewe akachukua, akamleta kwa maangano, kwa makubaliano. Akaambiwa wewe nilinde na mimi nitakuwa nakupatia this. Are you listening now? Na ukawa ni babu yako, ikawa ni baba aliyeleta hizo vitu kwa mboma. You cannot cast them out. They were brought with agreement. They were brought with a legal, kitu kinaitwa legality. Waliletwa kwa sheria inayokubalika katika ulimwengu wa roho ya kwamba wote watakaookoka na kumpokea Yesu watajawa na Roho Mtakatifu. It's a legal agreement. Sema amen. So wakati wameenda wenyewe, wakaleta mapando wenyewe, wakaleta vilenga wenyewe katika mboma yenu, na nyinyi mkazaliwa na hamuelewi nini kinasababisha roho ya rejection kuwafuata. Nini kinasababisha roho ya umaskini kuwafuata? Nini kinasababisha roho ya kufanya kazi sana na hamfaidiki na muoni faida hiyo kazi? Nini kinasababisha ndoa zinakuwepo lakini zinavunjika? Nyie mnaona matokeo tu, nyinyi mnaona matunda tu ya mtu aliyekufa. Ndipo nikasema hivi, mwanzilishi wa madhabahu anaweza kwanza na akakufa, lakini kidhabahu kikabaki kikiendelea na nguvu ile ile, mamlaka yale yale, kikiitisha na nyinyi hamjui kinaitisha nini. Na madhabahu yakiitisha yakintai, madhabahu yakintai sadaka na uipatii sadaka. Madhabahu unayoabudia inahitaji sadaka yako ndio ikusaidie. You can never keep on enjoying and celebrating the benefits of the altars if you don't give your offering to that altar. Can I repeat that? Can I talk again? Angalia mwenzako mwambie, you can never take advantage of an altar if you don't give your offering to that altar. It will either vomit you out ama it will attack you. Are you understanding what I'm saying? The altar will either vomit you. So utakuwa ndani ya altar and you don't see the benefit of it. Itakuvomit. Ama it will attack you. Because altar inakuanga na power. You understand what I'm saying? So many Christians, they go to church, madhabahu imeshawatapika. So wako kanisani wanasema mimi naonanga watu wengine wakibarikiwa, mimi naonanga wengine wakitoa ushuhuda, na mimi nitatoa yangu lini? Ask yourself, what do you give? The benefit of the altars is only for them, those who appreciate the altar with the offering. Amen, somebody? So when you go to the altars, When you go to the altars of the witch doctor, kuna vitu atakuambia bila kukupembeleza. Endo lete mbuzi mweusi, utauliza lini? Atakwambia toka ulete. Endo lete sadaka kiasi, atakwambia because anaelewa madhabahu. Mtu ambaye ina benefit ni yule anatoa. Sasa kwenu ukazaliwa na unjui aliletwa na nani na ni nani alitengeneza, yakaanza kundai silently. Chenye unaona kwa ndoto ni mnyama tu unaota naye. Chenye unaona kwa ndoto ni chui tu. Unaonaga kwa ndoto nyangumi tu. Kwa ndoto ni mito inayokuzuia ukitaka kuvuka. Unataka kuvuka ng'ambo ya maisha, mito inajaa maji. Chenye unaonanga tu ni ukiwa msituni na kuna jeshi inatafuta kukupiga marisasi. Unaota ndoto tu. Chenye unaota ndoto ni kuona kuna kimtu kinakukujia na kinaketi na kinakuangalia na kinaondoka. Chenye unaona ni ndoto, maana madhabahu ni spiritual na ndoto nazo ni spiritual. Amen somebody. So the dream that you see, it is about your past, your present, and your future. Am I talking with somebody here? So ndoto is very elaborative. Itakueleza madhabahu inayokuattack. It is of demons, it is of the devils, it is of covenants with the gods. Ama the altars ambazo zinakuattack, it is of evil what? Evil ghosts. Roho za waliokufa kwenye dhambi katika familia yenu. Utaelezwa na ndoto unazoziota. That is why kama wote nafungua masikio yako ya rohoni, nafungua macho yako ya rohoni, uanze kuona katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, kupitia maono, katika jina la Yesu aliye hai. Shetani akitaka kukumaliza anazipa masikio ya rohoni na anazipa macho ya rohoni. Ndio maana Yesu akasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, na akili zao zimetiwa giza, zikanganda, zikawa siwezi kuelewa chochote. All of a sudden ndoto hubadilika haraka sana. Wangapi wanaelewa hivyo? Unaweza kuwa unajiona kwa shamba, dakika ukajiona Mombasa. Mara nyingine ukajikuta uko kwa kitanda. Mara nyingine ukajikuta uko kwa ndege, na ni ndoto moja tu. Siku utaona inabadilika namna hiyo, elewa ya kwamba there is a message that God is trying to give to your life. And when you dream and dream, you wake up and dream it again, you wake up, you dream it again, understand that message is very strict. You need to understand it. Sasa ndoto linakuonyesha kwenu kulikuanji na ni mapepo ngani. Usipoyashinda kwa ndoto, yamekushinda huko ulimwenguni. Bwana akupatie uwezo wa kushinda kuanzia leo in the mighty name of Jesus. Nasema Bwana akupatie uwezo wa kushinda kuanzia leo in the mighty name of Jesus of Nazareth. Ni madhabahu gani haya yaliyomshinda Ayubu akiwa mtu mkamilifu, akiwa mtu mwandalifu, akiwa mtu yuko sawa na God, akiwa mtumishi wa Mungu? Nataka tuangalie Zaburi mlango wa 37. Kuna madhabahu purposely inawakamata waliookoka. Na madhabahu yale zaidi ni yale ambao mababu zetu walienda kwa mashaitani wakakubaliana na yao, yakakuja yenyewe, yakaletwa na watu. Pepo ya namna ile hautumiangi cast out spirit, unatumianga the power of spiritual principle of displacement. Unaiambianga tokeni hapa muende kwingine katika jina la Yesu. Unaiambia pahali mlitoka na watuma mwende. Yaani muende, inaitangwa spirit, inaitwa principle of spiritual displacement. Hawezi ukaambia I cast out. Ukisikia mtu anakuja kwenu kutakasa na anasema I cast out, umwambie nyamaza kidogo. Haya yako nje, yako kwa shamba. Tukipanda atufuni. Tukileta ng'ombe anakufa. Na sisi wenyewe tunaolewa, tunarudi nyumbani na watoto. Ndoa zinavunjika. Hayako ndani, yako nje. Ni madhabahu. Inafaa tuyaambie tokeni hapa tumsindikishe. Am I talking with somebody here? Unawaambia tutakusindikisha mpaka Yesu alisema you command them to go to the sea. Sema amen. Unayamuru yanaenda. A principle of spiritual displacement. Hebu sema principle of spiritual displacement. You displace them. Unawaambia kuanzia leo ng'ombe watakaa na watazaa. Kuanzia leo punda wataletwa na watakaa. Kuanzia leo kondoo wataletwa na watakaa. Kuanzia leo tutapanda mikahawa, tutapanda ndizi, tutapanda maharagwe na mahindi na tutavuna. Unaiambia principle of spiritual displacement in the name of Jesus. Unasikia sasa inaanza kusemana na kweli hao wametukataa. Unasikia Wanaanza kwenda. Na kuanzia leo kama kunayo madhabahu pale kwenu yaliyotengenezwa ili ikakamate ndoa zenu, ikakamate watoto wenu, ikakamate mali yenu, hata kama ilitengenezwa na mjomba, hata kama ilitengenezwa na shemeji, hata kama ilitengenezwa na ndugu mkubwa ama mdogo, ama ikatengenezwa na babu wa babu, kuanzia leo yaanze safari yame. Iambie yaame kwa jina la Yesu. Iambie anze safari. Na yaone ikienda katika jina la Yesu. Inasababisha mnaolewa mnarudishwa na watoto. Inasababisha wazee wanaoa wake wanaenda. Inasababisha ngari zinanunuliwa zinaharibika. Inasababisha kazi nzuri mnapata mnaipoteza. Iambia za kuhama, anza kuhama, anza kuhama, anza kuhama, anza kuhama kwa damu la Yesu. Anza kuhama kwa uwezo wa nguvu ya damu la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa neno la Bwana ambao ni upanga unaokata kuwili, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Inua mikono juu, iambie toka uhame, enda kuzimu na usirudi tena duniani katika jina la Bwana Yesu aliye hai. Ni madhabahu gani yaliyomkamata mtu mkamilifu? Let's go to the Bible. Psalms 37 and verses 32. Let's go there. Madhabahu iliyotengenezwa ikukamata na umeokoka itakukamata tena. Inua mikono yako sema itanikamata tena. Have you ever wondered Wakristo wanaoongea na lugha, wanaomtumikia Bwana, wale ambao wanatabiri bado wanakamatwa na madhabahu? Have you seen preachers dying premature death? Unajua kila mtu atakufa, but we refuse people to die hell in Jesus name. Tunakataa watu wakikufa kifo ambacho mnalia mnasema ndiye alikuwa tunangojea kwenda Kitari, sasa amekufa kigolandrate. Unafikiri ni kitu gani kinangojea mtoto anasoma, anaenda mpaka university, siku ya kugraduate anakuwa wazimu. Anangojea madhabahu gani hii inaongojea mtu akiwa primary anasoma, na wakati ambapo ameajiriwa kazi hajaoja ulevi, hajawahi kula mikuka, hajawahi fanya chochote, na sasa ile amepata kazi nzuri anangeuka. The only person in the family anayekunywa ni brother yako aliyesoma sana na ako na degree. Ni madhabahu gani haya yanaongojea watu wakiolewa? Hakuwa mgonjwa kabla hajaolewa, akiolewa ndio anaanza kuwa na matatizo ya kwamba eti tumbo linamuuma, ana matatizo ya kuwa wazimu. Ni madhabahu gani haya yanaongojea mtu namna hiyo? Sema tunayakata katika jina la Yesu. Sema kwa damu la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema tunayashinda in the name of Jesus. Sema amen, amen, amen. Mtu asiye haki umfizia mwenye haki. Bible imesema kitu hapo. Bible imesema nini? Mtu asiye haki umfizia nani? Na kutafuta jinsi ya kufanya nini? Ya kumfisha. Listen. Kumfisha, kufisha ni kuua. Mtu aliyekufa anaitwa amefariki, ama kufisha mtu. Kwa hivyo mtu asiye haki, somebody who is wicked, huwa anafanya nini? Listen, Kizungu nasema the wicked watcheth the righteous. Mtu mbaya, mtu muofu, mtu asiye haki anamtazama mwenye haki na anamtazama afanye nini? And the Bible says, and seeketh to slay him. Utafuta ili amchinje. Mtu ambaye sio mwenye haki anaangalia duka la mwenye haki vile linauza, vile linaendelea. Akiona linaenda zaidi, anaanza kufikiria vile ambavyo atajenga madhabahu ili duka lisambaratike. Inua mikono juu, sema wapigwe katika jina la Yesu. Yani put it in your mind forever and ever kwamba mtu asiye haki umtafuta aliye haki. Mtu mwandalifu, mtu ambaye ni mcha Mungu anawindwa na mtu mwingine ambaye sio mcha Mungu. Anamuwinda aone kama ndoa yake itavunjika afurahi. Anamuwinda aone kama shamba lake litachukuliwa, asikie akilia afurahi. Anamuwinda asikie mtoto wake ameshindwa kusoma, amchinje namna hiyo. Ndoa lake alichinje. Anangojea asizae hata kama hana shida la mwili. Kuanzia leo madhabahu ibomoke katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema hiyo madhabahu ibomoke, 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 ibomoke mara 7 katika jina la Yesu aliye hai. Amen. 33 nasema Bwana atamwacha, Bwana hatamwacha. The Bible says the Lord will not leave him in his hand. Bwana hatamwacha Wala hata mlaumu atakapohukumiwa. So when the righteous man anakuwinda, Bible inasema Mungu hatakuacha mikononi mwake. Na wakati tutaanza kumhukumu mwenye uovu, wakati tutaanza kumhukumu mtu mbaya, maandiko yanasema na Mungu hata tulaumu tukiwahukumu katika jina la Yesu. So wakati tunasema mjomba achinjwe na nguvu za Bwana, sisi hatuwezi chinja na upanga wala na kitu, maana yake tutashikwa na sheria ya nchi. Inaitangwa physical law. But when we exercise spiritual law, mwambie mwenzako kuna kitu kinaitangwa spiritual law. Tunamtupia kuara kwenye ambao hawezi kuacha. Tunamtupia upele. Tunamtupia kufura. Tunampatia business yake aachane na sisi katika jina la Yesu. Sema amen. Anayenifuatilia nitampatia business ya mguu mmoja tu yake. Ni ufurishi mpaka achange kunifikiria, anze kufikiria mguu wake. Ama nimpatie business ya kumfuta kazi yake. Aache because kinachomtia kiburi ni hiyo kazi. Naiondoa hivi, na maandiko yananiambia Mungu hata nilaumu nikiondoa. Anayekutesa leo, kinachosababisha kuwe na kiburi ya kukutesa kimuondokee katika jina la Yesu. Hapa ni vita, tunawachinja. Na tunachinja na nyembe ambazo hazionekani katika jina la Yesu. Sema tunawachinja na nyembe zenye hazionekani. Utakuwa kanisani, message tangia usikie aliyekuwa anakusumbua sumbua shemenji amepelekwa, amepelekwa, amepelekwa na aongei, amepelekwa na amejamaza. Tunamshinja na nyembe hasionekani. Nilisema kuna gospel aina mbili and we choose. As much as we are born again, we get two types of gospels. One of them inaitangwa the gospel of mercy, the gospel of forgiveness, the gospel of loving kindness. Hiyo inaitangwa the gospel of salvation. Na hiyo ndio tunaanzanga hapo. Tunaanzanga kwanza, lazima tuokoke. Inaitwa the gospel of salvation. Ukichapa pande hii na ingine peana, lakini bora umlete kwa Yesu. Ataona wewe ni mzuri, maana yake umechapa pande hii na umemwambia ingine, lakini Yesu ni mwema. Atakwambia vile nimekuchapa, wacha nipokee Yesu. Ukichukuliwa koti yako hata kama ni rangi mingi kama ya kwangu, unamwambia nakuja uchukue na shati. Hiyo inaitangwa gospel of salvation. Angalia mwenzako mwambie inaitangwa injili ya wokovu. Hiyo huwa tunahubiri kule Crusade. Ndio maana wanakujanga wanatingisha hema yetu, tunawaambia lakini simuache, si ni kanisa, wanaacha. The moment tunaokoka na tunakuja hapa, tunaanzanga gospel inaitangwa the gospel of the kingdom of God. Hebu sema the gospel of the kingdom. Where God himself is the king, we are the majeshi. That's why hakuna mchawi anafaa kukaa kijijini kwenu ukiwa umeokoka katika jina la Yesu. Hakuna mganga anafaa ame. Kuna sehemu zingine hazina waganga. Kuna sehemu zingine hazina waganga, aende huko katika jina la Yesu. Si lazima aroge akiwa karibu na wewe, mwambie ama kwa jina la Yesu. Na usipoama majini yako yatakutesa usiku kucha. Nitakugeuzia majini, nitakugeuzia mapepo yako, itakusumbua wewe. Inaitangwa the gospel of the kingdom. Yesu aliwaambia I send you like wolves. Lakini akawaambia namna gani? Enendeni, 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 enendeni katika nyumba ya Israeli. Mkifika mkikuta ukoma mtakase ukoma kwa jina langu. Akawaambia mkikuta aliyekufa kifo si cha kawaida, fufueni yeye katika jina langu. Akamwambia mkikuta na wagonjwa na matumbo, kichwa, kifua, waponyeni kwa jina langu. Hiyo inaitangwa kamata ni kamate. Ewe pepo wa ukoma namwambia toka uende. Ewe pepo ya kifua kikuu toka uende. Ewe pepo ya kuumwa tumbo ovyo ovyo, achilia kwa jina la Yesu. Unakuta roho ya umaskini ya mtu aliyesoma na ako na certificate na alikuwa mchopi shule lakini hana kazi. Unaambia nchini unazuia Yesu pate kazi au utoke ama ufe katika jina la Yesu. Hiyo inanga huruma, inaitangwa the gospel ya upanga, inaitangwa the gospel of the kingdom, where God is the king na kuna kingdom. Sema amen. So ukichukulia tu ni baba tu, Mungu Baba haba uliye mbinguni, baba wetu, utabaki kuwa mtoto kwa ufalme na haina shida, utaenda mbinguni. Lakini ukitambua umeshazaliwa kwa nyumba ya Mungu na ni nyumba ya kiufalme, utaanza kuwa mwanajeshi kwa jina la Yesu. Yesu alisema cast out the demons in my name.
Kuambia pepo toka uende haikuangi rahisi. Ni vita, panga kwa panga. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba jino kwa jino liliisha ati wakati Yesu alikuja. Hapana. Yesu alipotuambia toeni mapepo alikuwa anamaanisha mtatumia nguvu ya kuyatoa. Sema amen. Na tutayasilasilashi kwa jina la Yesu. Next year itakuwa mwaka wako wa kuitwa jina la heshima, jina ambalo itakuwa ya kwamba umebarikiwa, itakuwa jina ya kwamba una kazi, itakuwa jina ya kwamba uko na mali, utakuwa na baraka, utakuwa umefunguliwa milango ambayo hakuna mwenye anaweza kuifunga. Mungu akamwambia Musa ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Twende tena kwenye kitabu cha Zaburi. Kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 10, Zaburi mlango wa 100. Zaburi mlango wa 100. The moment nilinjuanga hii, maombi yangu ilibadilika. Na yako itaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Unajua mchawi anarogaga sababu mbili tu, sio mingi, ni mbili. Number 1 ni sababu umeripotiwa kwake. Mganga ama mchawi mwenye anakuroga sometimes hata anjuangi wewe. Anajuanga picha aliyopelekewa ama unywele aliyopelekewa ama nguo yako iliyopotea style unjui, ama anapelekewa certificate ya mtoto ama kalamu, ama alipelekewa kinchiko yako ama njino yako ulipong'oa ukatupa vibaya. Mchawi anajuanga hizo, akunjui. Anaweza kuwa yuko mbali sana kule Changome, Chang'ombe ama wapi. Anaweza kuwa yuko mbali sana Mombasa na wewe unatokea kule village, lakini amekuroga na unjui. Aliyekuroga ni weekend person. Aliyempelekea nguo zako, aliyempelekea mchanga wa shamba yenu, aliyempelekea njino lako, aliyempelekea hizo vitu ambazo zilipotea zako, huyo ndiye weekend, na huyo ndiye tutaendea katika jina la Yesu. Huyo ndiye tutakamkamata katika jina la Yesu. Mchawi aliyekuroga hakunjui kabisa, yuko mbali, hakunjui na ni mwanadamu. Lakini alipopelekewa hizo vitu alikuwa na uwezo wa kukamata biashara yako, alikuwa na uwezo wa kukamata afya yako, alikuwa na uwezo wa kukamata ndoa yako, alikuwa na uwezo wa kukuwekea shida uteseke. Hakunjui, lakini ni kuhani wa madhabahu, ni kuhani wa madhabahu. Aliendewa na nani? Na mshirika wa madhabahu yake ambaye anaitwa Mwofu. Na mwofu huyu ni mtu anakunjua vizuri. Akasema soma, lakini tutaona utafika wapi. Enyewe ukimaliza anawindana na kitabu yako, anaipelekea mganga wa mbali. Anaweza kuwa hata nchi nyingine, lakini amekukamata. Inua mikono yako juu ya kichwa chako, sema katika jina la Yesu. Sema kuhani wa madhabahu ya kuzimu, kuhani wa madhabahu ya kishetani, aliyekamata nyota yangu mahali popote alipo, mahali popote alipo, sema namtumia fire. Haachilie nyota yangu, haachilie baraka yangu kwa jina la Yesu aliye hai. A wicked person. Biblia inasema Yeremia mlango wa 5 na mstari wa 26, katikati ya watu wa Mungu pameonekana watu wabaya. Wicked people, they lay trap, na wanakamata binadamu katikati. So wanakukamata namna gani? Yeremia anatuelezea, anatuambia katika nyumba zao kuna nywele si yao, kuna kitambaa si chao, kuna picha si yao, kunayo kucha waliiba, waliiba kitabu ya mtoto. Kwenye nyumba zao kumejaa vitu ambazo ni sahila, hazifai kukaa pale. Hizo vitu ndizo anatumia kupelekea mganga kuhani wa shetani kwa madhabahu ya shetani. Na mimi natuma fire mahali pale. Na mimi natuma fire mahali pale. Sema na mimi natuma fire. Sema na mimi natuma fire. Aliyechukua mchanga wa nyayo zangu, aliyechukua mchanga wa nyayo zangu, aliyechukua uzi wa nguo zangu, aliyechukua noti ya pesa yangu, aliyechukua shilingi ya pesa yangu, aliyenifuatilia kivuli changu, akapelekea kuhani wa mashetani. Oh, sema mahali alipo fire. A wicked person is not a witch doctor. Wicked person ni mtu aliyejaa wivu. Wivu, amejaa wivu. Ukivaa vizuri anakuangalia kutoka chini mpaka juu, kutoka juu mpaka chini, na anatema mate. Akitema mate atajitemea yeye katika jina la Yesu. Sema akitema mate anajitemea yeye na watoto wake na nyumba yake na watu wao. Akitema anajitemea yeye. Hebu sema amen. Psalms 119 and verses 110. Bible inasema watendao mabaya, watendao uovu wamenitengea mtego. Hebu na mikono juu, sema aliyenitenga mitengo itamshika yeye. Mimi sikumwambia nitenge, usianze kuniambia nimhurumie. Mimi sikumwambia nitenge. Kama ni mjomba wako shauri yake.
Kama ni shemeji, kama ni shangazi, shauri yake. Kama ni baba mdogo mkubwa akanitengea mitengo, atajitenga mwenyewe katika jina la Yesu. Ndio maana napenda kuwa na ibada ya mikono na miguu. Napenda kuanoint miguu. Hata kwangu kwa nyumba kisingino. Why? Nitakusomea ni kwa nini. Wanapenda visingino na wanapenda mikono na wanapenda nyuzi za kichwa chako ambazo zinaitwa nywele. Inapendwa sana hiyo. Kwa sababu nyuzi za kichwa zinatoka na kumea kutoka kwa akili zako. Na akili za mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, ama nafsi hiyo ndio iko na kitu kinaitwa mipango ya maisha yako. Wanamulika kupitia unywele. Wanaona mtu huyu miaka mitatu inayokuja anataka kununua gari, wanaanza mtu muofu anachukua hiyo nywele. Wanasikiza maono yako, wanakimbizana na nyayo za miguu yako. Wanachukua mchanga. Mchanga, miguu ya mwanadamu, it is the gate to the soul of a human being. Did I talk with somebody here? If we said they want to come to your soul, they use the gate, which is the feet. Maandiko yanasema your foot, your feet, it is the gate to your soul. So wakichukua mchanga mahali umekanyanga, wanaweza kukusoma vile daktari anaweza soma magonjwa yaliyo ndani yako akiangalia damu yako. Wanasoma na wanaelewa. Amen somebody? I want today Mungu anapokupeleka next year ukue madhabahu inayokamata wa Kristo umeyanjua na ukayaponda ponda. Haitakamata pesa yako tena, haitakamata kazi yako tena. Umekaa mwaka mzima bila kazi, umekaa mwaka mzima bila ndoa, umekaa mwaka mzima kumeza mandawa, umekaa mwaka mzima kukataliwa, umekaa mwaka mzima kupanga vitu na asikasimami. Yaani madhabahu inayowakamata wa Kristo peke yake ndio ambao tunayamaliza leo katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen amen. Apiga Yesu makofi kama uko kanisani. Bible inasema mtu muofu ama watendao maofu wametenga mitengo, lakini sikuikosa njia ya mawasia yangu. Wamekutengea mitengo lakini hujakosa kuja Jesus Liberty Church ili ukapate kutambua mitengo yao. Wamekutengea mitego lakini hujaacha kuwafyeka na kuwapiga katika jina la Yesu aliye hai. Sasa wanaotengeneza madhabahu haya ni watu wanaitwa waofu. Tuingie Zaburi tena, napenda Zaburi. Tuingie Zaburi tena. Wanaotengeneza ni mtu ambaye, let me tell you something. Kuna wakati unakutana na mtu atakuuliza maswali sana. Unaitwa nani? Unamwambia anaitwa Nzibora. Naitwa Nzibora. Utafikiri ametosheka, anakuambia na lile lingine, na lile lingine. Naitwa Nzibora na lile lingine. Kama wewe ulibatizwa majina mawili unasema hiyo ingine ni Scholastica. Anakuambia achana na Nzibora, achana na Skola. Niambie lile lingine ulioliitwa lile. Kwani ukwangi na hilo jina? Au unamwambia ulikuwa naitwa Mwende. Mwende wa nani? Unamwambia mimi sinaitwa Mwende. Wa nani? Eh? Wa Mwinzuka. Namwambia naitwa Mwende wa Mwinzuka. Sema amen. Anakuambia Mwinzuka ndiye nani? Unamwambia ndiye baba yangu. Anakuambia lakini sitaki baba, niambie na mama. Niambie na mama. Hai. Naambia mami anaitwa Kindefu. Okay. Kwambia ni sawa. Mnaongea, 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 mkienda kuachana, anaenda kwake na wewe unaenda kwako, anakuuliza, eti uliniambia unaitwa nani? Si nilikwambia naitwa Nzibora? Hapana. Skola? Hapana. Mwende, hiyo Mwende, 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 Mwende. Uliniambia na baba anaitwa nani? Eti baba anaitwa nani? Mwinzuka. Na mama, kuna kitu kinaitangwa spiritual address ya kila mtu uliyeketi hapa kanisani leo. Anwani yako ya rohoni ambayo mtu kama vile anaweza kukutumia kwa sanduku la posta la barua, anaweza kukutumia check, anaweza kukutumia barua, anaweza kukutumia kitu kwa sanduku la barua. Wachawi pia wanajuanga kila mtu ako na spiritual address. Inaitwa anwani ya rohoni because vitu anazokutumia zinatokea rohoni. Kwa hivyo anapokuuliza majina, wanajuanga majina aswa ya Waafrika inakuanga na maana. Mtoto aliitwa jina la babu wa babu, aliyezaliwa akaitwa jina la babu.
Uliyemzaa ukamuita jina la babu, na anayezaa atamuita jina la baba, na atakayezaliwa atamuita jina lako. Kwa hivyo shetani anajuanga kuna hiyo connection ya majina tangu siku za Adamu na Hawa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo, na kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Inataja mpaka Adamu. Mnajua mmeokoka wanadamu na mjui vile ambao mnajengewa madhabahu. Anaweza kukujengea madhabahu akitumia spiritual address. Ndio maana ukisikia mtu na si kazi anakupea. Of course ukipewa kazi niambie majina yako yote. Amen. Lakini mtu anakuuliza majina na sio kazi anakupea. Kumbuka kuna kazi atakupea ya rohoni. Atakupea kazi ya kung'ang'ana maisha mpaka ufe. Atakupea kazi ya kupata kazi unapoteza mpaka ufe. Atakupea kazi ya olewa uachwe, olewa achana, olewa achana mpaka uzeeke. Ukisikia mtu anakuomba majina yote, muulize unataka kuyapeleka wapi? Niangalie sura. Kama ni kunitambua nataka kunijua. Na wachawi wengi hawaangaliangi mtu aliye na fire kwa macho. Mwambie niangalie sura nitambue. Naitwa Jonas. Hata hilo lingine ni nani? Niangalie sura, ni kunijua. Siku nitakuwa nataka kazi kwako nitakuletea yote. Sema amen. Anatafuta spiritual address. Anajua connection ya majina inashikanga watu kitofu. Na akikukamata ataona nyota zako. Ataona ulizaliwa utajenga gorofa, utanunua lori, utanunua mashamba, utakuwa kiongozi wa nchi, utazaa watoto walio na akili sana. Akiyatambua yote, anakamata nyota yako. Ole wako uliyepeana majina yako yote kwa mtu mwenye ambaye hukuwa unamjua ama ambaye hakuwa anakuajiri. Nasema aka kashushuka, niuliza masala maswali nimekapatia yote. Naitwa Scholastica Mary Wafula Nafula. Kwanza siku hiyo ndio nakuja Nairobi nasema Apostle nakuja one on one. Mume wangu tuliachana vizuri, hata hakuwa na uso mbaya. Mimi sijui na mimi tu nikakuja baadaye niliporudi. Unasema niliporudi baadaye eti nikakuta ameoa. Nikajaribu kumkumbusha ako na watoto watatu, hataki kunisikiza. Nikajaribu kumkumbusha mambo tumefanya pamoja, hataki. Ananiambia hata simu akaniweka blacklist. Why? Kuna mtu alikamata your spiritual address akakujengea madhabahu na majina yako matatu. And sitaki mfanye hivyo wa mama, na mkifanya hivyo mtapigwa. Lakini zamani no maana ulikuta mboma mzee anasukuma anazaa watoto na mama anaanya kule analeta kamoja. Wale wa mama wazee kanisani wanaelewa chenye nasema. Tafuta na huko. Alafu anaanza kusema eti siku kutafanywa nini? Sikia mimi simalizi. Siku kutafanywa nini?
Ka kithitũ.
Siku kutakuwa na uchawi kwa mboma makaa kithito. Aka kamoja katafanya nini? Wamama mkifanya hivyo mtafyekwa. Mtafyekwa, utafyekwa style unjui. Sema amen. Tulia pale na ukuja nikujengee madhabahu. Kwa sababu gani? Walikuwa na simple strategy of deliverance watu wa zamani. Isikuwa Yesu hakuwa amezaliwa. Kulikuwa na simple strategy of deliverance. And this strategy was walikuwa wanajilinda na sheria. Kwamba hiyo ni sheria, pata mmoja nje wengine wakae ndani. Kwa sababu gani? Mchawi anaweza tumia spiritual address, anawaconnect na kitovu ya mama anawafyeka, anaconnect na kitovu ya baba anawafyeka. Uliitwa nini ulipozaliwa? Anakuconnect na fyekwa. Na sasa madhabahu wanaoyajenga sasa ni majina yako yote yaangukie mikono mwa mchawi. Ikiangukia, atakuwa na uwezo wa kukutumia. Atakutumia roho sumbufu sumbufu tu. Atakutumia roho ng'ang'ana ng'ang'ana tu. Atakutumia roho newa onewa. Atakutumia roho kaliwa kaliwa. Atakutumia roho patapoteza. Atakutumia roho onewa kataliwa. Kuanzia leo madhabahu yao yasambaratike katika jina la Yesu aliye hai. Sema madhabahu yao yasambaratike, yasambaratike katika jina la Yesu aliye hai. The wicked people. The wicked people. Walio na wivu, wasiotaka ufanikiwe, wanatafuta vile watakujengea madhabahu. Bible inasema wanatengeneza mitego. Madhabahu ni mitego.
Wanakutafutia vile watakavyokutenga ili kazi yako ikwishe. Watakavyokutenga uwe na magonjwa ya aibu. Watakapokutenga, Bible inasema the wicked people. So you have to be very careful in the name of Jesus. Kila mara najiuliza ni madhabahu gani yaliyomshika mtu huyu anayeelezwa na Mungu namna hii. Maandiko yanasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hakuna mtu ajui watoto wa Ayubu waliuawa na shetani. Hakuna mtu ajui kwamba mali ya Ayubu ilimalizwa na shetani. Hakuna mtu ajui kwamba mwili wa Ayubu uliletwa mavinjintonda, maboili kila mahali mpaka anajikwarusa na kilio. Sema amen. Hakuna mtu ajui kwamba ndoa ya Ayubu ilikuwa hatarini. Ndoa yake ilikuwa hatarini. Mama anamwambia tukana Mungu ufe, ambaki kuwa mjane, ndoa lifunjike. Watu wasemange ule nyumba ilikuwa ya mzee tajiri, lakini alikufa maskini. Ng'ombe zilikufa siku moja, ngamia wakaibiwa siku moja, maploti zake zikafyekwa, zikateketea. Na alipokuwa sasa anakufa akawa na mamboili kila mahali, satanic sickness. Kuna magonjwa ya kishetani, na leo magonjwa ya kishetani iyejuke, ikuachilie, iondoke. Whatever judgment they are trying to do in your life, hiyo judgment ikwishe leo katika jina la Yesu. Every satanic demon, every satanic sickness, sema every satanic sickness, every satanic disease in my body, catch fire, catch fire, melt away in the name of Jesus. I receive healthy and in days of healthy, weeks of healthy, weeks of healthy, months of healthy, and the years of healthy. In the name of Jesus, in the perfection of healthy, I will worship the Lord. Shout it amen. Say it amen again. Say it amen again. There are some sicknesses that are very demonic. They crept the other day. They just came the other day. These sicknesses were not there. Amen, somebody. Ukimwi ulitokea juzi kabla Bible, wakati Bible imeandikwa na ikaisha. Ukimwi umetoka juzi. Ebola, coronavirus. Kuna wengine nimesikia zinaitwa majina hata siwezi tamka. Sina, unaenda daktari anakuambia kijina kirefu sana kiko na majina huko ndani na plus na negative. Mpaka ukitamka unauma ulimi. Unashangaa hii magonjwa ni imetoka wapi? Na daktari ametoa jina lake wapi? Limetolewa jina wapi? Unasikia arthritis. Nani ajui Masai wetu hapa Kenya, marafiki zetu Masai wanakula nyama asubuhi, wanakula saa 7 na wanakunywa damu yake jioni na hakuna arthritis. Hebu ishindwe na itoke iende kuzimu, bali ilitokea katika jina la Yesu. Kiaje kuniletea mimi? Eti unasikia ni nyama mingi na supu umekunywa ndio kawa eti miguu. It is demonic. It is satanic. I anoint my feet even when I will be 40. Even when I will be 70. Even when I will be 130. Even when I will be 209. My feet and my body will be okay in the name of Jesus. Hebu chukua mate weka hapa katikati ya kichwa. Sema kwa jina la Yesu. I take authority over my body. Over my body. No satanic sickness will ever enter into my body again. I'm well and good in Jesus' mighty name. Shout amen mara tatu. What kind of altars are these? I asked myself a question. Ndugu ameokoka, alianza nduka na maombi, akaanza kazi na maombi, akaombea ofisi, akaanza ndoa na maombi, ikabarikiwa na wazazi. Ukaulizwa na mchungaji, Reverend, do you love this girl? Ukasema I pasuka pasuka because I love her, I don't even eat well, and you she come to my house. Na kapenda mpaka macho yanakosa kuona vizuri. Unaulizwa na wazazi, my son, umetembea dunia yote ukaona ni huyu, ukasema mom, don't ask the question again, I'm brought her.
She's here. That means I love her. You marry well. Kumbe siku ya harusi wachawi ndio wanaleta ile madhabahu yao. Wamejipaka madawa mikono, wanatafuta udongo mahali umekanyanga. Wanatafutana na leso watakao kuletea, wanatafutana na sahani utakao kulia. Wanatafuta unaenda wapi wafuatishe, wanatafuta kujenga madhabahu. Unajengewa madhabahu ukiongea na lugha, unajengewa madhabahu ukiwa ndani ya Yesu, unajengewa madhabahu ukiwa na Mungu. Unashangaa mkioana mambo inaanza, matatizo zinaanza. Unaanza kushindwa, afya imesorota namna gani? Magonjwa, magonjwa. Mwingine hakuwa mgonjwa kabla, lakini imeanza. Wote mlikuwa na kazi, kazi nyinyi wote mnasimamishwa. Mnakuwa sasa hamna kazi, hamna pesa na mlioana mbwembwe. Mnatafuta mtoto hampati. Unashangaa shida iko wapi? Mnaenda kwa gynecologist. Do we call them that name? Mnaenda kwa magyna. Mnawaambia pima everything, we are here. No hurry. Munapimwa everything, no hurry. Daktari for your surprise anakuambia kuna shida uko nayo. Mume hana shida, mtoto mnatafuta hapatikani. Kumbe mlijengewa madhabahu ile wanayokamata wa Kristo siku ya harusi. Ndio walikuja na irisi zao, wakakamata njia yako, wakakamata pesa yenu, wakakamata afya yenu, wakakamata mahusiano yenu. Kila roho iliyokutuma kwako ikusumbue, kila mashetani iliyotuma kusumbua, anza kuiangalia, yaambie toka moja baada ya lingine, achilia maisha yangu, achilia niondoke, maisha ni yangu, achilia kwa jina la Yesu. Iambie niachilie, leo nimekuchoka, leo nimekukataa. Kwa jinsi hii mwana wa damu Yesu Kristo alidhihirishwa akaharibu madhabahu, akaharibu madhabahu. Mwana wa Mungu alidhihirishwa akaharibu madhabahu, madhabahu ya kuvunja ndoa, madhabahu ya kuharibu afya, madhabahu ya kuharibu mahusiano, madhabahu ya kuharibu utajiri, madhabahu ya kuharibu mali. Kwa jinsi alidhihirishwa ili akaangamiza kila madhabahu iliyowekwa katikati yako na familia yenu, iliyowekwa katikati yako na biashara yako, alidhihirishwa angamiza. Shout amen, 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 amen. Wachawi waliokujengea nyungu ipasuke katika jina la Yesu. Ipasuke katika jina la Yesu. Sema nyungu walioniweka ndani kupitia kwa soksi, kupitia kwa nywele, kupitia kwa pesa, kupitia kwa udongo, kupitia kwa chochote, nyungu walioniweka kwa mamlaka na uwezo niliopewa, na itumie pasuke mara nne, nitoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu unafikiria kwamba eti upati pesa sababu hujasoma. Kuna mtu anafikiri hujaolewa eti sababu sura yako uliumbwa vibaya. Ndio maana unajaribu kujiumbaumba, vifuli si vifuli, bangili si bangili, kujibondoa, kuongeza nyuzi za nyuso. Unafikiri ukifanya hivyo ndio utaonekana. Hapana, ulivyoumbwa uko sawa. Uliumbwa fearfully and wonderfully made by God. Na kila mtu ana decoration yake duniani. Haukatai kuonekana eti kwa sababu hawakatai kukuona sababu haujaumbwa vizuri. Hapana, umeumbwa vizuri. Wamechukua sura yako wameiweka kwa madhabahu yao, wamechukua maumbile yako wakafika kwa madhabahu. Iambie nyungu ipasuke. Wewe unafikiri hujafanya maendeleo eti sababu uko na mshahara mdogo? Ni uongo, ni uongo. Hujapata kazi nzuri sababu level ya masomo ni kidogo. Ni uongo. Nyota ya mtu haihitaji masomo. Masomo ndio inahitaji nyota. Sema amen. Masomo ndio inahitaji nyota. Nyota ya mtu ni nyota. Huwa umesoma hujasoma, malori zako utaendesha, gari yako utaendesha, shamba yako utapata, mume na mke wako utapata, afya yako utapata, kwenda ng'ambo utaenda. Nyota yako ifufuke tena, itoke madhabahuni mwao katika jina la Yesu aliye hai. Yesu mwenyewe ndiye alisema hivi. Alisema kinachokufa ni mwili na nafsi, lakini roho haikufi. Umuogope anaweza kuua mwili lakini ana uwezo wa nafsi. Sema amen. Ila tafsiri hiyo ya Kiswahili siipendi. Maana inafaa kusema the spirit. The spirit doesn't die, but the body and the soul they die. The Bible says in Ezekiel ya kwamba the soul that sinneth shall surely die. So the soul dies and the body goes back from where it came from, the ground. But your spirit does not die. Sema amen.
So wakati mchawi anajenga madhabahu, madhabahu zinakuanga spiritual. Madhabahu ni spiritual. Na katika familia yenu kama walileta mganga bila wewe kujua ama ukijua, ama babu alikuwa mganga wa kienyeji, ama auntie ama nani alikuwa mganga, mtumishi wa shetani pale. Kama alikuwepo, unaweza kunikuja uniambie apostle tumuue. Unaweza kunikuja kuniambia apostle mtengenezee madhabahu ya fire akufe. Sitaki afike next year. Na tutengeneze madhabahu kwa ukali nilionao katika ulimwengu wa roho, tumfieke tu katika ulimwengu wa roho bila exhibit tumalize. Bila nini? Tutawaambia tafuteni kitu, tufyeke tu akiwa mahali alipo tu bila exhibit. Thank God sheria ya mwilini inatakanga exhibit. Lakini sheria ya roho haipendi exhibit. Wacha tuwafyeke. Inua mikono juu. Sema tunawafyeka katika jina la Yesu. Sema tunawafyeka katika jina la Yesu. Sema tunawafyeka katika jina la Yesu. Hapo sema amen, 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 amen. Hey, listen. Tufyeke tumalize. Lakini listen, aliyejenga madhabahu amekufa, lakini madhabahu inabaki, maana madhabahu ni spiritual. Sema amen. Madhabahu ni spiritual. Usiniambie alikuwa mganga kwa nyumba lakini alikufa na hatuelewi ni kitu gani kinatukula. Mtu aliyekufa madhabahu yake usalia mpaka siku itapatana na amri jeshi mkuu katika ulimwengu wa rohoni. Kuhani wa Mungu ambaye atakuja na uwezo wa kikuhani hayaamrishe madhabahu, madhabahu, madhabahu yambomoke. Yasipoamrishwa kumbomoka na kuhani wa madhabahu aliye level ya juu kuyapita yale madhabahu bado inaendelea kufyeka watu, inaendelea kuwafanya wagonjwa, inaendelea kuwafanya masikini, inaendelea kuleta roho za kukataliwa. Ila alikufa kitambo, lakini roho ya mtu haikufi. Roho ya mwanadamu haikufi. Uhakika uliomo kwa Bible ni kwamba wale wanaenda mahali pema peponi ni Wakristo peke yao. Are you understanding what I'm saying? The factual truth that is in the Bible found from the scriptures is that the only Christians also love God wanaandaliwa mahali panaitwa paradise. Roho za hawa wengine ambao hawajaokoka zingine zinameswa na kuzimu. Bible inasema kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba wakati wa kiyama, wakati wa hukumu, Bible inasema na nikaona bahari inawaleta wafu waliokuwa baharini, nao wakahukumiwa kulingana, hawakuwa paradise, hawakuwa karibu na Mungu, walikuwa wamemeswa na kuzimu. Bible inasema na nikaona bahari nayo ikawatoa wafu. Hawa ni kina nani waliokuwa baharini? Na kina nani waliokuwa kuzimu? Ukisoma kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza na mstari wa mwisho wa 6, Bible inasema Mungu anaifahamu njia ya wenye haki, bali itafanyaje? Itafanyaje? Itapotea. Kwa hivyo wenye haki ndio ambao wanaenda paradiso, roho zao zinahifadhiwa na Bwana chini ya madhabahu ya paradiso. Lakini mtu alikuwa mchawi, si mcha Mungu, alikuwa muofu, akifa kitu cha kwanza ana hatari njia yake kupotea, akaanza kuyumbayumba hewani kama wewa ulukitwe ni sorry Waluya na Wakisii, kama makapi yanayopepeleshwa na upepo, wakapepea pepea hadi siku ya mwisho. Ndio maana Bible inasema kuna kilio na kusaga meno. Wanapepea tu, hawana pa kutulia, hawana mahali pamehifadhiwa, na wengine wanachukuliwa na kuzimu. Kuzimu ni end quarter ya shetani, kwa hivyo atawatumia akitaka, na wakati hataki wanatulia kuzimu. Kuzimu sio jehanamu la moto. Please Wakristo niwasaidie. Kuzimu sio jehanamu la moto. Jehanamu la moto simeanzana. Jehanamu la moto, sikiza. Jehanamu la moto lilitengenezwa na likawekwa na likafunikwa. Am I together with you? Limetengenezwa na likafunikwa. Utanunua zingine 5. Sema, ukivunja moja nunua 5. Sema amen.
Now listen. Now listen. Hallelujah somebody. Kuzimu limehifadhiwa kwa ajili ya nabii wa uongo na shetani na malaika walioacha enzi zao kulingana na Ayubu na malaika walioshuka na shetani kulingana na Ufunuo. Kwa hivyo Mungu amehifadhi jehanamu la moto, halijafunguliwa mpaka leo. Una fursa ya kukosa kwenda jehanamu la moto. Watakaoenda jehanamu la moto ni waliomkataa kwamba Yesu sio mwana wa Ngodi. Ukimkubali Yesu leo na mwambie Bwana Yesu kuanzia leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, jehanamu la moto umeliambia bye bye, hauendi pale. Nakupa fursa kama hiyo katika jina la Yesu. Lakini kuzimu unaweza chukuliwa kuzimu ukateswa na ukarudishwa. Maanake kuzimu ni shimo la mateso. Kuzimu ndio end quarter ya shetani. Kuzimu ndio wachawi wanaingia, wanachukua magonjwa wanaleta duniani, wanachukua shida wanaleta humu humu. Kuzimu ndio ambao wanachukua utajiri wako wanarusha kuzimu. Nyumba yako na ndoa yako kuzimu, pesa zako kuzimu. Wakirusha zinaingia na haziwezi toka tena mpaka sikuwe na mtu mwenye anajua kukimbia na kuzirudisha. Ninaamrisha pesa yako iliyorushwa kuzimu, afya yako iliyorushwa kuzimu, ndoa yako iliyorushwa kuzimu, mahusiano yako yaliyorushwa kuzimu na baraka zako zote asitoke. Theologians, they are good, but they confuse people. Amen. Theologian anaweza kuambia hell is what is waiting for you. Hell does not wait for you. Hell is open even today. Hell is working even today. Hell, it is the headquarters of the devil. Hell, it is where the devil dwells and the wizards and the witch doctors. Hell is the place of torment. Hell is where demons come and they come to torment us. At the moment tunasambia toka enda. Kama tuna mamlaka tunairudishanga kuzimu. Na ukiwa mjanja, ikifika kuzimu pepo iliyokusumbua unaifunga kamba mikono na miguu, unaitoboa toboa macho, unaiambia kaa kuzimu na usirudi duniani tena. Ndio maana kuna mapepo yakitumwa kwa watu fulani inakataa. Kuna pepo inaweza kuambia ndio kamshika Jonas, inasema mimi niende namna gani? Naambia enda kama nyoka. Inawaambia tukienda kama nyoka atatugongesha tutaashisha. Wanaambiwa enda kama simba. Simba alishakuja nikampasua kwa ndoto. Anasema twende kama maziwa ama twende kama lake. Unajua mapepo yanajigeuza inakuwa kama mito kwenye ndoto. Alafu unaona unapelekwa na mito ya maisha, mito. Inua mikono juu, sema hiyo mto wa mashetani, mto ulionipeleka. Sema ninaukausha katika jina la Yesu. Sema ninaukausha katika jina la Yesu. Sema ninaukausha katika jina la Yesu. Kuna mapepo ikitumwa kwa mtu ikuje kukutesa, inasemanga kama ni fulani siendi. Na kuanzia leo na wewe uko hivyo katika jina la Yesu. Yakitumwa ya njandiane kwanza, twende ama tusiende katika jina la Yesu. Masaa ya kuomba itakuwa vibaya sana nikikwambia jinsi madhabahu inayokukamata na nikose kukuonyesha madhabahu ya kujitakasa na kujenga madhabahu. Nataka nikuonyeshe. Jumapili nilikwambia we have what I call time frame for spiritual warfare. Haupiganangi vita anytime, lakini unapigana vita kwa wakati wake. Ndio nikasema kuna siku ambapo ukiomba sana shetani huwezi ukampiga. Fridays on the week, mapepo yanajuanga kwamba Wakristo wote duniani wataenda night vigil. Kitu kinaitangwa night vigil. What is that? Kesha, wataenda kwa mikesha. Kwa hivyo shetani anawapigia wachawi wote simu, anawaambia sasa hivi wale watu wanaenda, msiende. Lakini inategemea ni kanisa gani. Kuna kanisa ambao wanaambiwa endeni muwafanye walale, na mkiona wameanza kutambua murudi haraka. So kuna kesha inaitwa, nakuta ndugu amelala amengorota, na ni kwa kesha. Mapepo mengine anaambiwa endeni sasa, muwa confuse kuomba waombe lakini wasiombe vilivyo. Sasa unamkuta ndugu amekuja kesha kuanzia saa 2 ya usiku, anaomba aoe ama anaomba apate kazi, ama shida zimekuwa mingi hata njui ataombea kitu gani. Sasa akianza kuomba, mnasikia pastor yako mbele anasema wapendwa, tuanze kuomba kama sisi, na kila mtu aombe, pata nafasi. Wandugu wengine wanaingia kwa mangoti, wanaanza baba nimekuja. Mwingine ataanza kusema Mungu na kuomba. Ndugu ako hapa shida alizonazo hata nyumba hajalipa. Ndugu ako hapa shida alizonazo hata chakula njui akitoka kesha atakula wapi? Sasa shetani anamtumia, anaambiwa sasa enda kwa huyo, manake akiomba vizuri atafunguliwa. Shetani anajua mtu huyu mkimwacha haombe vizuri. Sema amen.
Mwache tu ajipange. Aseme kwa damu la Yesu. Aseme tu kwa upango wa neno la Bwana. Wachawi wa nyumbani kwetu na watumia fire. Shetani anajua wataungua. Kwamba kwenye wanjui. Na kuombea leo katika jina la Yesu. Paulo alisema nikirusha ngumi singongi hewa. Na mimi nikikimbia mbio sikimbii tu aimlessly. Ninarusha ngumi na mpiga aliyekamata ndoa yangu. Narusha ngumi na mkamata aliyekamata pesa yangu. Narusha ngumi na mpiga anayesumbua ndoa yangu. Narusha ngumi na mtandika anayekamata afya yangu. Narusha ngumi na mtandika ambaye analeta maskini kwetu. Ninamkamata na mpiga. Paulo anasema nikirusha ngumi sirushi kwa hewa, ninampiga. Bwana akupatie target katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen, amen, amen. Now, warfare is not just any prayer. Maombi ya vita sio maombi tu. Maombi ya vita ni maombi yanapangangwa. Ni kama vile jeshi linajipanga. Wakristo kuna maombi ya kujitakaza, haina formula hiyo. Kuna maombi ya kuombea chakula. Kuna maombi ya kuomba uende safari. Kuna maombi inaitwa maombi ya spiritual warfare. Ukitaka utoke kwa shimo uliowekwa na wachawi, haya ndio maombi inakutoanga kwa hiyo shimo. Ni maombi yanakuanga na madhabahu, ina kuhani wa madhabahu, ina mwenye madhabahu, ina malaika wa madhabahu, ina sadaka ya madhabahu, ina nguvu za madhabahu. Sema amen mwana wa God. Hebu inua mikono yako juu, sema aliyenitengenezea madhabahu nitaimbomoa leo kwa jina la Yesu. Sema aliye hai. Kuna kitu kinaitwa time frame of fighting spiritual warfare. You mess by it, they turn against you. You understand what I'm saying? You mess when you are fighting, they slay you out. No, hakunanga kufunga jicho ukisikia ndui yuko hapa, hata kama limeingiwa na inzi. Sema amen. Hakuna hata kuitwa uitike. Unachosikiza ni movement of your enemy and the voice of the commander. Am I talking with somebody here? So listen, Wakristo tunashindwa na wachawi because wachawi wenyewe wanajielewa. Mchawi amefananishwa na popo. Mchawi amefananishwa na popo. Sometimes anajigeuza. Mchawi amefananishwa na mbundi. Na tabia mingi za popo na za mbundi zina mchawi mwanadamu. Mchawi arogi mchana wakati anaonekana. Mchawi anangojea sasa ile mnasema mchawi, mnasemanga yuko wapi? Kumbe anakaanga pangoni. Usiku mkilala ndio anaanza kutembea juu ya ndari ya mabati. Anaanza kutembea kwenye milango. Mnasikia na ngongwa ngongwa. Yaani mnaanza kuulizana mchawi yuko wapi? Mchawi yuko wapi? Ashachomoka kama mbundi. Anaweza kuwa mbundi mnaye, lakini kuchomoka kwake hamumuoni. Yale masaa ya usiku ambayo ukianza vita za kiroho ni lazima utawafyeka 3/4 of your enemy. Haya maombi nimeyaomba tangu nimjue Yesu mpaka sasa nayombanga. Na maombi ya spiritual warfare ayombangi kila mara because ukimfyeka adui unaendanga kustrategize. Sema amen. Ukishamfyeka adui unaendanga kujipanga sasa umfamie ama akikufamia umfyeke. Sema amen. Kuna kitu kinaitwa omission. We call prayer of omission and a prayer of defensive. Sema amen. Now prayer of omission ni ile ambayo wahubiri wengi hawajui. Kwamba wakati uko mzima mzima hauna magonjwa, wakati uko na pesa pesa wewe ni tajiri, wakati uko na kazi unalipwa vizuri, unafaa kuomba maombi inaitwa ya omission. Kwamba maombi haya ya omission unaanzanga kuangalia east, west, south and north kama kuna kambu ya adui amejipanga, umfahamie bila habari. Am I talking to somebody in the church? Unamfahamia bila habari. Usimngojee wakati ambao amejipanga na anakuja ndio anasema na sisi twende. Huenda akawa silaha alizonazo ni kubwa kuliko zako. Am I talking? Amejipanga kupita wewe. Sema amen. So wakati uko navyo, umeolewa na hakuna shida kwa ndoa, umepata kazi unalipwa vizuri, uko na biashara iko sawa, uko na afya si mbaya, saa hiyo ndio saa ya kutafuta adui anajiwekanga wapi kwenye maisha yako. Unamtoleanga sadaka wakati huo, unamfahamia mahali alipo wakati ule uko na afya. Inaitangwa the prayer of omission. Bible inasema aliyesimama ajichunge asifanye nini? Haijasema aliyeanguka sasa anje kujikokota. Imesema aliyesimama ajichunge asianguke. Kwa hivyo kama hujatolea ndoa yako sadaka wakati iko na amani, hujatolea biashara yako sadaka wakati haiko na shida, unangojea sasa ile iko na shida ndio unakuja kutoa, utatumia nguvu mingi sana kuisimamisha. Lakini ukaitolea sasa wakati watoto wanasoma hawana shida, ukawatolea.
Wakati ambapo biashara iko sawa ukaitolea, ukaijengea madhabahu. You don't give when you are failing, you fight when you are standing. Sasa kuna maombi inasemanga kwamba huenda ikawa. Sema maombi inaitwa ya huenda ikawa. Huenda ikawa wachawi wameniendea bila kunjua. Huenda ikawa wachawi wameendea biashara yangu bila kunjua. Huenda ikawa safari nayoipanga kuna mtu ameniendea kwa wachawi. Kwa hivyo wakati nimesimama hivi ndio ninaitolea sadaka. Unajua sadaka ambao utasikia unaumwa kwa moyo kama 1000, nasikia ni kama roho imeenda, unaweka. Nasema hiyo nimetolea wachawi ambao huenda ikawa wamenionea wivu, huenda ikawa wameona nikiwa na afya, huenda nimewatolea kama wameshafanya, wote wafyekwe na fire ya Mungu katika jina la Yesu. Unawatolea kipindi uko sawa na uko na amani. Hindi, mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Wewe unangojea sasa ile matatizo mengi, nitafutia apostle naye hapatikani sasa. Tafuta nabii hapatikani. Amesema anakuja, unangojea anaenda. Hayupo. Saa ile uko na afya, saa ile hakuna shida, saa ile umesimama, chunga usianguke. Unachunga namna gani? Unajenganga madhabahu saa ile hauna matatizo. Inaitangwa prayer of omission. Prayer ingine ni defensive prayer. Prayer ambayo nimekuja na umeniona nakuja sasa, mnaamuka mfanye defense. Inaitwa defensive prayer. You pray because the enemy has come. You pray because you've seen him. You pray because umemsikia. You pray because umeambiwa. It's when you begin prayer. Come out of ignorance in the name of Jesus. Sema amen. Saa ile unaombea kidonda kinauma, hata unasikia kinauma unaacha kwanza. Saa ile ambao ndoa limevunjika, unaingiwa na stress, unachanganyikiwa ndani ya maombi. Unaomba defensive wakati ambapo ulifaa kuomba wakati ulitakiwa kuomba. Omissive prayer. Jonathan alimwambia mbeba mfuko, akamwambia twende kwa kambo ya Wafilisti, hata kama hawaja kuja kwetu, twende tuwafahamie wakiwa na habari. Sema amen. Wakaenda kwa hiyo kambo, wakawapata wanasherehekea chapati supu. Wakasikia matatizo pa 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 pa. Kitambo mtu akumbuke bunduki yake iko wapi na ngao yake iko wapi. Walikuwa wamefyekwa wote. Jonathan akarudi. Walifyekwa kama wamelala. Na kuombea Bwana akupatie hiyo hekima katika jina la Yesu. Usikojee wakati umeota ndoto mbaya ndio sasa unaamuka. Sitolee sadaka kabla sijakuja. Sema amen. Wakikosa maarifa wanasemanga sasa niombee nini? Naenda kuombea nini? Unjui kwamba unafaa kuomba wakati hayupo. Umwangalie kona nne za dunia, umwambie njia zako naweka utelezi, na hii njia nyingine naweka utelezi, na hii nyingine naweka utelezi, na hii nyingine naweka utelezi. Mkinifuata mtateleza, mtaanguka na hamtanipata. Mnayeniwazia ningonjeke, mtakuwa wagonjwa. Mnayeniwazia niwe masikini, mtakuwa masikini. Mnayewaza nianguke, nyinyi ndio mtaanguka. Unawafika wakati hauwaoni, unawafika wakati unawaona. Wakristo mnanielewa? Utaona vile mboma yako itabadilika. Usimngojee adui atakumaliza, atakuwa na nguvu, atakuwa amejipanga, atakuwa anajua atapitia wapi. Sema amen. Yale masaa ambayo unafaa kubomoa madhabahu, siri ya wakati wa kuinua madhabahu na wewe mwenyewe kujidedicate mbele ya Bwana. Unainua madhabahu na unajidedicate kwa Bwana. Ama una dedicate your husband, ama una dedicate watoto wako, ama una dedicate business yako, ama biashara yako, ama ofisi yako, ama we mwenyewe, ama utajiri wako. There are people don't even pray for their wealth and riches. Unaombea utajiri wako. Masaa yale ambayo inafaa, the best time ya kufanya hiyo kazi inakuanga sio mchana. Andika mahali ukasome ukifika nyumbani. Judges chapter 6 and verses 24, 25, 26 and 27. Sio mchana. Sio mchana. Mchana nitakusikia ukisema ile gari yangu nililipa nikambakisha kulipa 70,000, Mungu nisaidie, nitasema oh, kumbe alinunua. Okay. Naenda na mimi kwa madhabahu yangu kama ni mchawi. Naenda nasema hiyo 50 naiongeze kwa 140. Hiyo 140 naiongeze kwa 170. Hiyo 170 naongeza. Nakuja tena nasikia ukisema Mungu nilikuwa nilipe last week lakini sikupata pesa. Nisaidie. Nipate. Oh, kumbe ulishindwa kulipa. Narudi tena. Masaa ya kubomoa madhabahu ya kuzimu na wewe kujipeana kwa Bwana sio mchana. Am I talking to somebody here? Mungu alimwambia Gideoni, enda usiku ukambomoe madhabahu. Wakati wote wamelala, Wakati hakuna mtu anakuona, wakati kuna giza, hiyo ndio time ya kubomoa madhabahu. Put that in mind. Last Sunday nilikwambia wachawi hukutana saa 12 mpaka saa 3. Wanarudi tena saa 6, hapo ndio wanapokea mashtaka. Kutoka saa 8 wanaanza kukurogaroga. Nikasema masaa ya kuwafyeka na kuwamaliza, unachukua chupa ya mafuta saa 8 na dakika 20, namba 7 ya nani? Ema toka, kumbe mlishika yani. Namba 7 ya nani? If you do it, it will come testimony in Jesus' name. I tell you the truth. Saa hiyo ndio sasa wanaanzanga kutembea warushe mishale, na wewe unatoka kwa kitanda na mafuta yako, una anoint vitu tatu kwa mwili wako: kichwa hapo juu, kitofu na kisingino. The reason ya kuanoint kisingino, enda Mwanzo, Genesis chapter 3 verses 15. Sikia vile Mungu alisema. Hiyo ndio inaitangwa spiritual legality. Inaitangwa sheria ya roho inayokubalika hata mbele ya Mungu na mbele ya shetani. Sikia Mungu mwenyewe ndiye anaongea. Anasema Genesis chapter 3 and verses 15. The Bible says, and I will put enmity between thee and the woman. God says, I will put enmity. I'll put enmity between human beings and the seed of the serpent. Sema amen. Sikia shetani alipewa ruhusa na Mungu vizuri. The Bible says, and between thy seed and her seed, Adam's, how his children, ama watoto wa wanawake, ama mbegu ya wanawake. Asiyezaliwa na mwanamke hapa kanisani, inua mkono juu kama hujazaliwa na mwanamke. Aliyezaliwa na mwanamke, inua mkono nione. Kiswahili nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo uzao wa mwanamke utakiponda kichwa chako nyoka, na wewe utaponda kisingino. Mungu alifanya unjanja, akamfanyia shetani unjanja kidogo. Sema amen. Alimfanyia shetani. Can you imagine mtu anaambiwa huma kisingino yake, na wewe unauma kisingino, ponda kichwa chake. Sijui kama unanielewa. Kabla anja uma kisingino nani, kabla mwenzi anja uma kisingino nani atakuwa ameponda kwanza? Simpigie Mungu makofi kama unashika ufunuo. Mungu anamwambia nyoka huma kisigino, alafu anakuja kwa uzao anamwambia mwanamke kabla ponda kichwa chake. So nyoka anakuja hivi anataka kuuma kisingino, na wewe unamwangalia unasema akuje to the level now. Aingie kwa level. Kabla hajang'ata kichwa, kamkia kanaanza anji. Kuanzia leo tumepewa mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa kila namna. Hawe ako karibu ama ako mbali, hawe yuko. Kabla hajaroga atakuwa mwenyewe amerogwa na amejifyeka na amejimaliza katika jina la Yesu. Umepewa mamlaka, akaponda kichwa chake. Sema amen, mwana wa Ngodi. Masaa ya kuharibu madhabahu yake ni masaa 8 na dakika 23. Nitakuja nikwambia saa 6 nafaa kufanya ni saa 9 na saa 1 asubuhi na saa 7 asubuhi nitakuambia. Lakini nataka hiyo uishike vizuri. Unajianoint kichwa katikati, una anoint kitovu, manake kitovu ndio wanatumia spiritual undress kukumaliza. Wanakuunganisha na baba, wanakuunganisha na mama kupitia kitovu. Unapaka kitovu mafuta na unapaka mafuta kwa nyayo na kisingino chako. Ukipaka unaomba. I'm giving you the secret. Ukipaka unaomba na unasema anayenitakia, anayenifuatilia, anayeniharibia, anayefanya, kwa jina la Yesu namrudishia mara 7, ama namtuma kuzimu, ama namfyeka fyeka. Una anoint kichwa. Ukiamka hata uombe maombi yale sekundi 30 na umalize, rudi ulale. Rudi ulale. You shall see power that you have never seen. Saa hiyo wachawi ndio wanaroga na umeamuka wakiwa wanaroga, na umejianoint kichwa na ukaanoint kitofu na ukaanoint kisingino na ukasema fire. Unapotamka fire, nikupe siri ya mwisho. Unapotamka neno lolote ukiwa Mkristo ama ukiwa mchawi, mnagonjangwa na malaika kwenye ulimwengu wa roho, mseme kitu tu. Kila neno nalolisema kuna malaika analichukuanga anakimbia nayo kwenye kiti cha enzi, analigeuza linakuwa kile kitu kimesemwa, alafu unakiletewa unakiona. I don't know kama unanisikiza jamani, piga Yesu makofi kama uko kanisani.
Apostle akisema pokea ngari mpya, kuna malaika amengojea neno hilo, analichukua, anakimbia nayo, linaumba ngari. Unakuta uko duniani, pesa inatokea mahali unjui na kukuta unaendesha ngari. There are always angels who are waiting for us to say a word. Ndio maana Yesu akasema msiropoke ropoke. Hamkujua ni kwa nini? Kuna malaika anangojea neno ukilisema analichukua. Na kwenye ufalme wa shetani kuna majini na mashetani inangojea mchawi aseme neno. Akisema tumbo lako lisizae, kuna jini limengojea hilo neno la chukua hilo neno. Linakimbia na hilo neno, linaenda linatengeneza chuma cha kiroho kinawekwa kwa tumbo ya mama. Unaanzanga kuwa na mafibroids. Fibroids, if you go to any doctor, atakwambia fibroids, they are living organism which grow in the uterus. Am I talking to somebody in the church? Atakwambia fibroids ni vitu ambazo kiko hai na kinamea kwa mfuko ya mtoto. Why? Shetani alijua fibroids ikimea kwa uterus ya mwanamke, fibroids ikimea kwa womb ya mwanamke, mtoto mnayemtafuta atakutananga na hicho kitu kinamnyonga na kinambaki kuendelea kumea. Let it die. I want you to pray and say, every fibroids aiming to my children, aiming to you if you're a woman, aiming to your wife if you're a husband. Nataka uinue mikono juu useme, you living organism in the uterus of my children, in the uterus of my wife, in the uterus of my daughters. Sema, in the name of Jesus, I curse you with the roots. Dry, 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 and wither in the name of Jesus. In the name of Jesus. There are some of you, you don't understand kwamba fibroids, they are living beings. Fibroids, they are living organs. They grow between the uterus in the womb, so that when you try to plant a child in the womb of your wife, mzee, that living thing ni giant. That living thing ni human eater. That living thing kwa huyo mfuko wa mwanamke ni kitu kiko hai na kinangojea mtoto akipandwa kinamumeza. That is why me as Apostle Jonas, the revelator, the one that God has chosen in these last days, nimeombea watu na nina witness hapo wameketi kanisani, waliokuwa wana watoto 7 years, wengine wana watoto 10 years, wengine wana watoto 3 years, nikawaombea wakiwa serious, wengine walizaa mapacha. I don't just fight. I fight aiming. Nyinyi mnajua waliozaa mapacha mlio hapa kanisani? Eh? Kuna wale mnajua walizaa mapacha. Kuna wengine walizaa mtoto. Akamwangalia hivi akasema, I don't believe. Why? We kill the fibroids in the name of Jesus. We command them to die. It is a living organism. Inameanga kwa womb. Ndio mtoto wa kawaida akikuja linanyonga. Watu wanaanza kuambia wewe huwezi kuzaa wakati unaweza kuzaa. Problem tulionayo ni ignorance, but I want to finish. Problem tuko nayo ni ignorance. Tuko kanisani lakini tunakaa watu very innocent, watu wasio na maneno mengi. Ukinichapa hapa chukua hapa. From today hiyo imekwisha kwa jina la Yesu. Yesu, kuna maandiko Yesu alikuwa anapea watu ambao akili zimelala. Na alijua ukipigwa kofi ya kwanza, jino likitoka, hautapeana the next, utaamka. Either utatoroka ama utaresist. Ati mwizi anakuja kuiba calculatively. Ati mwizi anakuja kuiba koti, akichukua koti mpatie na shati. Unafikiri ataacha suruali? Yesu alikuwa anajua ukitoa koti na shati yeye utasikia baridi na utajua atachukua na suruali, utaresist. Sema amen. Kuna maandiko ilipewa watu ambao wamelala sana. Na mimi naamini Jesus Limbe hakuna mtu amelala. Sote tumeamuka. Amuka saa 8 na dakika 23. Ji anoint. Anoint kitovu, anoint kichwa na anoint miguu. Nyoka aliambiwa atauma kisingino. Ndio sababu ya umaskini mlionao. Kisingino ukiuma hata huwezi kufa. Mungu alijua utakufa. Lakini Mungu alijua ukiponda kichwa cha nyoka atakufa yeye. Lakini wewe kisingino ukiumwa utatoa tai na utafunga hapa, sumu haitaingia kwa moyo. Kwa hivyo huwezi ukakufa. Si ni ukweli? Utafika hospitali upone. Kwa hivyo Mungu alitupendelea. Tumpigie Adonai makofi mazuri akiwa mbinguni. Alijua huwezi kufa.
Nyoka ndiye atakufa. Sema amen. Nyoka ndiye kichwa kipondo anayeyuka, ananyauka. Lakini sisi uma kisingino kwanza tai ama uzi nafunga. Sumu imbaki chini na mkimbize tena, nikanyange tena. Kwa Mungu alitupatia uwezo mkubwa sana. Na kuanzia leo nataka utumie uwezo wa nyoka iliyouma biashara, ikauma ndoa, ikauma watoto, ikauma afya, ikauma kutajiri, ikauma mafanikio. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu. Simama katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema na waponda kichwa wote wanaonuizia kuniharibia maisha yangu, kuniharibia maisha yangu, waliouma baraka zangu, na waponda kichwa zao zote, na waponda kichwa zao zote. Inua mikono yako tuanza kuomba, anza kuita damu la Yesu.